Tena kuruhusi.
Lucy lazima niende nikamwambie ukweli.
Nimeongea na mwenyekiti leo. Huwezi ukaamini amenipa nafasi ya kazi. Kati ya France au Amsterdam, okay?
Huyo Rebeka bado ni mke wako kwa sababu hakujawa na taratibu zozote zilizofanywa kuvunja ile ndoa.
Mwanangu Daniel hawezi kumuoa mwanao, labda niwe nimekufa.
Unaenda kufanya kazi gani Deo? Usiwe mjinga, acha upumbavu.
Hujitambui.
Lakini no.
Ungejitambua mwanao asingekuwa katika hali kama ile.
Sikiliza Mama Magembe.
Lakini sikiliza, tusibishane mimi na wewe. Nimekwambia hivi, mwanangu haoi kahaba tena.
Sawa.
Nimeshamaliza.
Tumemaliza. Kila la heri.
Haya, asante.
Kila la heri kwa heri.
Hi, Michelle. Hi.
Mambo.
Are you good?
Yeah, uko poa. Nasikia umeniita.
Yeah, nimekuita. Najua mmoja kati ya wafanyakazi wangu ulikuwa unafurahia sana uwepo wangu. Okay?
Kabisa na yani kwanza nimesikitika hii juzi kitu kilichotokea. Kwa nini lakini mtufanyia kitu kama hiki yani?
Ndio hivyo ishakuwa, yani ishakuwa hivyo. Lakini mbali na hilo, mimi najua Michelle tumetoka mbali sana. Mimi ndo nilokupokea.
Kabisa.
Yes. Nimekupa kazi, sijakuomba pesa yoyote. Unakumbuka?
Na acha isa kukumbuka bosi.
Okay, like you. Nataka unisaidie kitu kimoja.
Usikilize.
Nataka unipe zile picha za utupu za Rebecca ambazo zilizofanya ndoa yake ikavunjika. Yes.
Picha gani? Mbona sijui?
No, Michelle, unajua nazihitaji zile picha.
Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Asante zako.
Nzuri tu.
Pole kidogo nimechelewa.
Wala usijali.
Traffic jam, shida kidogo.
Tunajua matatizo yetu wenyeji wa Dar es Salaam.
Mara shida. Wewe acha tu.
Okay.
Mama nimekuja kupitikia.
Kifupi ni hivi mwanangu, nimekuita kwa ajili ya kukwambia mambo muhimu sana. Tulikuwa kwenye pilika za kufuatilia masuala ya Rebecca na Daniel. Lakini kuna kitu nimegundua kutoka kwenye familia ya kina Daniel.
Nini Nini tena mama?
Ni kwamba kwa kifupi ni kwamba unatakiwa uache kabisa kufuatilia suala la ndoa ya Daniel na Rebecca. Lakini kabla ya hapo pia inabidi nikupongeze kwanza kwa kazi ngumu uliokuwa unafanya. Kiukweli sikuwa naelewa kwamba ulikuwa na kazi ngumu kiasi kile.
Hayo mama ni majukumu. Tukishakuwa mwenyekiti wa kamati na pia ukishakuwa msimamizi, unafikiri utakimbia majukumu? Ndio majukumu ya msingi ya msimamizi.
Ni kweli, lakini mimi nadhani ya kwa kweli ilikuwa makubwa zaidi. Yaani naweza kusema kwamba yalizidi hata ya yule mtu alikuwa anaitwa Kofi Annan kupatanisha bara la Afrika. Ilikuwa ni ndogo, wewe kwako ilikuwa ni kubwa zaidi. Nadhani pia ulikuwa ukujua kama ulikuwa na kazi kama hiyo.
Kofi Annan mama, mziki mwingine huo.
Hapana, tunafananisha tu kwa uzito jinsi ulivyo.
Haya, shukrani.
Kitu ambacho labda ulikuwa hukijui ni kwamba nimekipata kutoka ndani ya familia ya kina Daniel. Ni kwamba Daniel anaoa mke mwingine.
Eh? Unasemaje mama?
Daniel anaoa mke mwingine.
Anaoa mke mwingine.
Anaoa. Sasa aidha ameshaoa au anaoa sasa, sijielewi, lakini nimepata kutoka katika familia.
Anawezaje kuoa? Dani si ameshaoa mama?
Sasa hiyo unaiongea wewe, lakini familia wamekuja kuniletea hiyo taarifa. Ehe. Kwa hiyo swala la binti yangu ni kwamba sasa hivi yani usilifanyie tena kazi. Wewe endelea na maisha yako kama kawaida.
Bosi, mimi hizo picha sina, picha ziko kwenye familia, nitazitoa wapi mimi eh?
No, Michelle. Najua unajua. Sawa? Ndio unajua kabisa tulipotoka. Kumbuka nilipokutoa Michelle. Sawa? Nimekusaidia sana. Even umekuwa mtu wangu sana karibu kwenye hii kampuni. So, sidhani kama unaweza kushindwa.
Uniletee hizo picha. Alright?
Shida nitazipataje sasa?
Oh, why? Michelle, unataka kwenda mbali? Kwa nini uende mbali wakati kuna shortcut unaweza kuitumia? Huh? Okay, let me tell you. Unakumbuka nilikuajiri kwenye kampuni kupitia vyeti fake? Unakumbuka? Na unajua madhara yake ya kufoji vyeti fake? Unaweza ukapoteza kazi au unaweza ukafia jela. Of course. So Michelle, why twende mbali? Eh? Mimi nachokitaka ni hizo picha. So otherwise usinilaumu. Na kupenda unanipenda. Up to you.
Oh. Mm. Naendelea vizuri. Sina tatizo. Nilishakwambia usio unapiga simu usiku. Kwa nini jana umepiga simu usiku? Na mida ya Deo yote unaijua akiwa nyumbani. Tatizo sio kuficha simu, nimejisahau kama especially saizi na hali yangu inachoka. Siwezi kukumbuka kila saa nifiche simu niweke hivi, niwewe kukumbuka mida yako Mr. K, mbona hivyo? Yaani bahati nzuri jana alikuwa amelala. Na unajua kabisa akijua na simu nyingine ni shida. Hata kama hufai kupiga mida hiyo. Yaani kwa kweli saizi nachoka sana. Siwezi kuwa naficha simu kila saa Mr. K, be responsible. Unajua kabisa mimi mjamzito saizi. Deo hajui na simu nyingine. Mida yako ya kupiga unaijua, mida ya Deo kuwepo nyumbani unaijua. Kwa nini hivyo lakini? No, usirudie tena. Tatizo lako unajua ukifanya kitu unafanya makusudi ili uje uombe msamaha. Mimi sipendi hivyo, tusiwe tunakosea. Sio kama unanipigia unasema unanicheki naendeleaje. Mimi nina mtu already. Siko mwenyewe, unajua kabisa nina mtu naishi naye, nitampigia simu yeye atajua. Wewe sio kazi yako ya kusema ujue ni take care hata kama hii mimba ikoje. No, Mr. K, no. Deo atani take care, acha vitu viwe natural. Nimekusikia lakini kuwa mwelewa na mwangalifu. Okay.
Nimegundua kuna kitu binti yangu amefanyiwa sio haki yake wala hakikumstahili. Yaani kuna kitu amedhulumiwa. Lakini anyway, hayo pia yote tuyaache kwa sababu yameshakuwa. Ila
Lakini sasa mama, kama unasema kwamba Rebeka kuna kitu amefanyiwa na amedhulumiwa, na sote tunajua ni haki yake ya msingi ya ndoa yake, na hizi hila zinazokuja, inawezekana hii familia ya Mr. Magembe na Mrs. Magembe wa ili swala la Dani kuoa walikuwa wanalijua muda mrefu. Ndio maana kuna muda hata mimi walikuwa wanaekea ukizani, walikuwa nikienda pale wananifukuza kama mbwa. Sasa nilikuwa nategemea kama wazazi wangelifurahia swala la mimi kutaka kuwarudisha pamoja. Sasa wewe ulisema wewe mama hili sawa, na wewe kama mzazi una haki ya kuamua hivyo kwamba swala tuliache, lakini huoni kama tutakuwa tumtendee haki Rebeka?
sio mimi na wewe ambaye hatumtendei haki, ni wazazi wa upande wa pili ndio wameamua kumsimamia mtoto wao aoe mke mwingine. Mimi ninakosa gani hapa? Wewe unakosa gani? Rebeka anakosa gani? Nani asiyekosea katika dunia? Sasa kwa sababu wameamua hivyo, ndio maana nakwambia tufunike kila kitu, tusifukue makaburi, iwe imeshapita. Tuangalie maisha mapya. Maisha mapya tunayaandaje sasa? Tunakuja vipi? Ni kwamba nataka nikupe kazi moja ya mwisho. Naomba unirudishie Rebeka wangu hapa nyumbani. Naomba umrudishe Rebeka kwenye mikono yangu.
Mteja unayempigia kwa sasa inatumika. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Leo hali ni mbaya. Njoo haraka.
Karibu. Ingia, mlango wazi. Monji, ni wewe kweli au naota? Kimekukuta kipi mpaka leo umerudi humu ndani? Nakuuliza wewe, kimekukuta kipi mpaka leo unarudi humu ndani? Uongei leo? Sinakuuliza wewe, uongei leo? Unapiga magoti ili iweje? Sinakuuliza wewe Monji. Hebu kabla hujaongea chochote, naomba nyanyuka, ondoka. Nyanyuka, ondoka. Sitaki kusikia mama. Nyanyuka, ondoka. Yuko wapi mzee Kambona? Hivi ulikuwa ni utoto au ulikuwa ni usichana au ilikuwa ni kitu gani kilikuwa kinakuasha mwilini mwako? Uliniweka nafasi gani mimi? Yaani usitaki kunifikisha mbali. Naomba tu nyanyuka uondoke. Naomba nikinyanyuka hapa ujue.
Baby. Hey. Nini? Nini mbaya? Come on. Talk to me. Honey, ongea na mimi. Nini shida? Ha? Najua mamangu. Wapi? Eh? Wapi? Baby, baby.
It's time, Deo.
Say money. Tunafanyaje sasa?
Kuja na usafiri.
No, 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 nimesahau.
Deo.
Okay. Ngoja nifanye kitu kimoja. Hang on, hang on, baby. It's gonna be okay. Relax, honey. Relax, relax. Relax, baby. It's okay.
Simu yako haina salio la kutosha. Tafadhali ongeza salio kisha ujaribu tena.
Please. Shit. Simu yako iko wapi? Honey, where's your phone? Where's your phone? Where's your phone? Yeah. There you go, there you go. Hey. Relax, baby. Relax, relax. It's okay, baby, baby. Calm down. Tunaondoka sasa hivi mpenzi wangu, kila kitu kitakuwa sawa, sawa?
Birthday pia ulinifanya hivi hivi. Birthday uliniambia ukanika soft, ukanilagai, ukanilagai ikapita. Ilikuwa ya gharama sana.
Exactly. Birthday ikapita. Hivi ni vitu tumeleta nyumbani, tupange nyumba yetu.
Okay.
What's so hard to understand?
Okay. Kila siku unanipa hiyo.
What is so hard, Deo? Appreciate me.
Mimi sio mtoto wa kulelewa. Ni lazima nijue kila kitu kinavyokwenda. So tell me, where are you getting all these stuffs? Na uniambie who is sponsoring you?
No sponsor.
No sponsor.
Nimefanya kazi.
Really?
Vikundi vyetu vya kina mama, in case you didn't know.
So who is mzee?
Kwenye vikundi vya kina.
No, no, no. Mzee ni nani?
Okay, so that's the problem.
Yeah. It's a very big.
Mzee, yule wa delivery, mimi sijalipa hawa vijana hela. Hela zote ambazo nimelipia hizi furniture, nimelipia kwa wale wazee, wanamuita mzee. Na I didn't know kama kushusha na kupandisha viko included kwenye delivery. Nikilipa ndo delivery service, everything charge inakuwa upo ndani. Come on. Shani damu damu.
Where is the receipt?
Receipt?
I need a receipt.
I don't know. Receipt sijui nimeweka wapi. Kumbe that's your problem. Unataka receipt tu. Sijui nimewapa wapi.
Morogoro hapo sasa kupeleka Mikumi kakata siku nne sijawahi. Hebu niangalie hali yangu.
Deo, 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 my love, Deo, usiwe mjinga, acha upumbavu.
Okay. Unajua kuna mtukana? Yes. Mimi naweza nikawa mjinga kwa sababu hakuna kitu ambacho nimekifanya hapa ndani. Angalia makabati haya. Angalia, nenda sebuleni kaangalia makochi yale. Hakuna hata kimoja nilichokileta mimi. Hata kimoja. Na ndio maana unaweza ukafungua mdomo wako kuniambia mimi ni mpumbavu, ni mjinga. You know what? Thank you very much. Umeita wakati mwafaka sana. Uwezo kamili katika maisha yangu. Mimi naelewa na mwanamke.
Oh.
Mwanamke ndo angalie kula yangu, angalie mavazi yangu, angalie kila kitu changu. Wakati mwingine nashindwa hata kumkataza asirudi usiku wa manane, eh? Yaani kidogo hata nilipopata hii ajira ndio heshima imerudi ndani ya nyumba kidogo. At least naona nina uwezo hata wa kuminya kidogo.
Hujawahi kufikiri kwamba unaweza ukaishi nje ya nchi?
Mimi mzee, ndoto yangu ilikuwa ni kubwa sana tangu zamani kwenda nje. Mimi mzee nilikuwa nataka nikaishi sehemu kama Paris, Amsterdam. Ndio ndoto yangu kubwa tangu nazaliwa. Yaani tangu naona ile miji, mimi akili yangu inachanganyikiwa kabisa, nasema kwa nini nimezaliwa hapa mzee? Natamani sana mzee wangu kama ungejua vile. Natamani sana mzee.
Okay, usiwaambie staff wala mkeo pia usimwambie.
Siwezi.
Mimi nitafanya kila kitu, mambo yakikaa sawa, utasafiri.
I am going to be a father. Woo! Yes! No, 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 no. Don't! Usiniambie chochote kuhusu kuumwa. Usiniambie chochote Cleopatra. Am I not man enough? Eh? Mimi sio mwanaume. Sio mwanaume kwako. Eh? Niambie kuhusu Kambona. Utaniambia nini kuhusu Kambona Cleopatra? Utaniambia nini? Kumbe kila kitu, kila kitu, kila kitu. Eh? Makochi hivi vyote na nini na safari na
Deo, naumwa. Please nipeleke hospitali. Twende hospitali. Mwanangu.
Nini? Ni nini kikubwa nimefanya kwako? Kipi hasa unihukumu kiasi hiki? Mangapi? Tumeishi kwa ustahimilivu, kwa hali ngumu na kwa hali nzuri. Leo unanifanyia hivi? Nimekufanyia kipi hasa kibaya? Niangalie, look at me, niangalie. Nitaweka wapi uso wangu mimi? Look at me. Niangalie Cleopatra, niangalie. Niangalie. No, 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 no. Usinishike. Usinishike. No, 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 no. I never do such a thing. Damn it! This is bullshit. This is bullshit. I cannot take it. God damn it!
Mama, kutokana na kwamba ulikuwa umenisahau ndo maana nikawa sina baraka. Kila huko nikitembea nakutana na matatizo. Kila kija kila nikumba mimi tu mama. Mama, sijui hata nikwambieje. Mama, unaponiona mimi hapa sasa hivi nimepata mchumba na anataka kunioa, lakini nitaolewa vipi bila baraka za wazazi wangu? Na mzazi pekee nilibaki naye ni wewe. Mama, siwezi kwenda kuishi sehemu nyingine kabla sijapatana na wewe. Siwezi kwenda kuanzisha maisha mengine kabla sijapatana na wewe. Wewe ndio Mungu wangu hapa duniani.
Sikiliza Monji. Monji, nimeamini kwamba ng'ombe akivunjika guu anarudi zizini. Hujakosea, umerudi katika tumbo la mamako. Nakupa baraka zote kwa sababu ndoa ni jambo la heri. Kama utaolewa kesho, kesho kutwa, hata sasa baada ya kutoka hapa, nakupa baraka zote na ninamuomba Mwenyezi Mungu akuondoshie mikosi yote iliyokukuta. Madhali umejitambua, ni wachache wanaojua kwamba nilikosea, natakiwa kurudi sehemu ambayo nastahili. Ulipokuja panastahili, ulipokuja panakufaa, ndio kwako.
Thank you. Asante. Thank you. Thank you. I love you, Mama.
Dokta, tafadhali. Tafadhali sana. Huyu mke wangu mimi. Huyu mke wangu mimi. Huyu mke wangu mimi. Mke wangu huyu, alafu aliyoko tumboni ni mwanangu kabisa.
Sawa. Sawa, sawa mzee wangu, usiwe na tabu.
Tafadhali naomba umpe matibabu yote.
Sawa baba, usijali, tushakuelewa. Hii ni kazi yetu, atakuwa salama, usijali.
Sawa, nitalipa, nalipa mimi.
Tuache basi kwanza tuangalie mgonjwa. Sawa sawa.
Mimi nalipa chochote nalipa.
Sawa, usijali mzee wangu.
Nalipa.